Katika ukuaji wa sekta ya madini hapa nchini katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, madini ya ujenzi yamekuwa ni moja ya chanzo cha ukuaji wa uchumi mkoani Tabora. Afisa madini mkoani humo Mayiga Makolobela amesema licha ya mkoa wa Tabora kuwa na migodi ya dhahabu, lakini pia madini ya ujenzi yapo kwa wingi mkoani humo. Akizungumzia madini ya ujenzi kama vile kokoto nyeusi, mchanga na vifusi kuwa yamekuwa yakiingizia nchi pesa kutokana na kuwepo maeneo mengi ambayo uchimbaji unafanyika licha ya kuwa na upungufu wa nguvu kazi.
Mkoa wa Tabora, sekta ya madini inaendelea kukua kila iitwayo leo. Tukichukulia tu mfano mwaka wa fedha wa 18/19 tulikusanya takriban kama bilioni 1 kama na milioni 300 ya makusanyo yote. Na wakati huo mwaka wa 18/19 masoko ya madini yamekuja kuanzishwa mwaka wa 18/19, lakini ni mwezi wa 4 sisi tukafungua soko letu la mwezi wa 4, tarehe 4 mwezi wa 5 ndio tukafungua soko letu la mkoa wa Tabora. Maana soko la kwanza lilianza mwezi Machi huko Geita, ndio lilikuwa soko la kwanza kwa nchi. Kwa sisi tulifungua tarehe 4 mwezi wa 5 2019, ambayo ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka wa fedha wa 18/19. Kwa mwaka huu tulikusanya kama bilioni 1 kama na milioni 300. Kwa tulipoanza mwaka wa 19/20, wakati huo sasa na soko linafanya kazi, tulikusanya zaidi ya bilioni 3.4, kutoka bilioni 1.3 kwenda bilioni 3.4. Nini ambacho kinapelekea tufanye vizuri? Labda nimalizie kwamba kwa mwaka huu wa fedha tulio nao,
Mwaka huu,
kwa mfano kama mwaka jana, mwaka ulioisha wa 19/20, lengo letu tulikuwa tukusanya bilioni 2.2. Tulikuwa tumepewa lengo lilikuwa ni bilioni 2.2, lakini tukakusanya bilioni 3.4.
mwaka ulioisha lengo.
Kwa hiyo zaidi ikawa tumekusanya zaidi kama bilioni 1.2 excess. Tukija mwaka huu wa fedha, goli tulilopewa tukusanye bilioni 2.5 mpaka tarehe 31 Disemba, ambayo ni nusu ya mwaka wa fedha, tulikuwa na bilioni 2.7. Kwa ina maana goli ndani ya miezi 6 tumeshamaliza. Sasa nini kinachopelekea hayo yote kufanikiwa? Kwanza ni mipango mizuri ya serikali ya awamu ya 5. Serikali ya awamu ya 5 imekuwa na mipango mizuri ikiwa ni pamoja na kutoa vitendea kazi kwa ofisi zinazojishughulisha na ukusanyaji wa mapato ya serikali ikiwemo Tume ya Madini. Sisi hapa tumesema kwa mfano mwaka wa 18/19 tulikuwa na gari moja. Lakini baadaye sasa hivi tunavyozungumza tuna magari matatu. Kwa hiyo tukatoka bilioni 1.3 mpaka 3.4 bilioni. Ni kwa sababu ya vitendea kazi. Lakini jambo la pili, watumishi wako motivated, kwa maana ya kwamba wako tayari kufanya kazi usiku na mchana. Wanapoenda wanatekeleza majukumu yao, kuna stahiki ambazo wanatakiwa walipwe, wanalipwa. Padie mtu analipwa. Mtu anafanya kazi kwenye mazingira magumu zaidi ya masaa ya kazi, analipwa extra duty. Kwa hiyo watu wako committed, wana morali ya kazi. Kwa hiyo wanahakikisha kwamba vyanzo vyote vile ambavyo vinaweza kuingizia serikali mapato, tunahakikisha kwamba tunavisimamia kwa bidii. Na ndio maana nimesema hafu tu ya kwanza ya mwaka tumemaliza goli ambalo tumepewa. Kwa hiyo tunategemea 2.5 tuliopewa bilioni kwenda kufikia mwezi wa 6 tarehe 30 tunaweza tukafika bilioni 5. Kwa hiyo ni kujituma, lakini pia nashukuru ya kwamba kwa ofisi ya Tabora Wafanyakazi ambao ni waaminifu, ni waaminifu katika kutekeleza majukumu yao, wanajituma. Lakini jambo jingine, masoko ya madini yamesaidia kwenye ukusanyaji wa mapato ya serikali. Utaona kabla ya soko letu halijaanzishwa makusanyo yalikuwa kama bilioni 1 tuna sehemu. Baada ya kuwa tumeanza mwaka ambao tuna soko tayari, tulimaliza mwaka huo tuna bilioni 3.4. Sasa utaona kwamba kumbe masoko yanasaidia, lakini yanasaidiaje? Tunafanya pia ukaguzi kwenye maeneo madini yanapozalishwa ili kutoa msukumo hawa watu waweze kufika sokoni na kufanya biashara yao. Ambazo tunazo kwa sasa hivi, unaweza kusema kwamba ni changamoto ya kudhibiti ukusanyaji wa madini ya ujenzi. Bado eneo hili hatujafanya vizuri kwa sababu ya wingi wa madini ya ujenzi ambayo yapo kila mahali. Sasa kwa idadi ya watumishi waliopo na namna ya kuhakikisha ya kwamba maeneo hayo yote yanasimamiwa vizuri inakuwa shida. Tuna wilaya 7 na bado kuna vimiji vidogo vidogo, kwa sababu kila mtu anayejenga nyumba lazima atumie madini ya ujenzi. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa, ni kwamba bado hatujawa na nguvu ya kutosha ili kuweza kusimamia madini ya ujenzi vizuri, ambayo haya madini ya ujenzi yangeweza kuleta mchango mkubwa pia katika sekta ya madini, ambayo ingeweza kuongeza pakubwa sana katika ukuaji wa uchumi wetu. Mikakati tuliyo nayo ni kuendelea kutoa elimu kwa jamii, hususan ambayo shughuli za uchimbaji zinafanyika. Tunahamasisha watu wakate leseni ili mtu, unajua mtu akishamiliki eneo, kwa mfano kama mtu ana leseni ya eneo lake linachimbwa mchanga, anaweza kawa anauza mchanga tayari anajipatia kipato halali. Kwa hiyo anapokuwa anauza asilimia tu 4 ndio analipa serikali, nyingine kwa faida kwake. Kwa hiyo ni uhamasishaji pia ambao tunautumia, umeona. Kwa hiyo karibu maeneo mengi sasa angalau watu wamehamasika na tayari watu wapo ambao wameshaonyesha nia wana leseni, umeona. Na kuna maeneo mengine pia ambayo kimsingi wezi labda ukatoa leseni, lakini tunaweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba angalau mapato ya serikali yanapatikana.
Mtazamaji wa TimesMajira, umetoka kumtazama afisa madini kutoka mkoani Tabora akiangazia namna ambavyo ukuaji wa uchumi katika sekta ya madini unavyoweza kuchangia na kukuza pato la taifa. Angela Mazula, TimesMajira TV.